Yo bwana za.
Bomet.
God is going to bless you.
Yeah.
Are you getting me?
Yeah.
I saw the Lord blessing you financially, yeah? In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you. Unatoka wapi sir? Chebilat. I want to pray for you.
Thank you.
Mungu ameniambia kwamba look for a passport. Are you getting me?
I have.
Look for a passport. Uko na passport?
Ndio.
Uko nayo?
Ndio.
Wonderful. I saw you. Kwa nini nimekuambia kwamba look for a passport? Ni kwa sababu nimekuona ukipaa angani. Hii ni ndege nimeona ukiwa ndani. Bwana ameniambia kwamba wewe ndio utakuja kubadilisha family.
Amen.
Are you getting me?
Thank you.
Usiogope.
Matiyo.
Naona nikiamsha mtu moyo inagonga ding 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 ding.
Ndang'et chito kobotani.
Sikiza. Bwana ameniambia kwamba is going to raise you.
Yes.
Na kwa sababu gani Mungu anataka kukuinua ni kwa ajili ya family. When God blesses you, please, please be a blessing in the family.
Yes.
Give me mafuta, give me oil, please. Kneel down, I pray for you.
You ancient Zion's King.
I unlock your door in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Settle. Go and succeed in Jesus' name. Thank you, Jesus.
You reign, you Zion's King.
Your doors are open. These two ladies, come here, I pray for you. You two ladies, come here, I pray for you.
Mighty on the throne.
Sikiza, nataka nikuombee. I want to stop the spirit of death in the family.
Yes.
Hii ni roho ya kifo is suffering in the family.
Yes.
Na nikuambie mahali shida inatoka kwa family. Sikiza very well.
Shida in family.
Mahali shida zinatoka kwa family. Mchanga kwa kina babu yako bado iko na shida. Kuna shamba haijakamilika, kesi ya mshamba. Na hii ndio inaua watu. Saa hii watu wanakufa kwa family, wanakufa, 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 wanakufa. Na Mungu ameniambia kwamba nikuombee kwa sababu God is going to settle you.
Ni kweli hata saa hii tulipoteza my grandmother.
Don't worry. God is going to do a miracle.
Yes.
Kabisa.
Amen.
God is going to settle the miracle. Nasikiza, my daughter.
Yes.
You lost your mother.
Yes.
Because your mother was not married.
Yes.
Was not married.
Yes.
Angestahili arithi shamba ya baba yako, ya babu yako.
Yes.
And then you lost another mother.
Yeah.
Ibet kamet korong.
Who is your mother again? Ambaye ilikuwa dada ya mama yako.
Yeah.
Ambaye angestahili arithi shamba ya baba yako. She died. Sikiza. Bwana ameniambia, sikiza, mark my word. My name is Prophet KK Paul.
Yes.
I saw the Lord settling you. God is going to settle you maritally.
Yes.
And God said to me, sikiza my daughter.
Yes.
God is going to settle you. You will buy your own land.
Already nishanunua.
Ushanunua?
Yeah.
Give me high five. Yeah. Sikiza. God is telling me hautaishi kwa hii family.
Yes.
God is going to settle you.
Yes.
I'm going to pray for you and everything shall be well.
Amen.
Number two, God is telling me you need to look an offering to break the chain because your child right now is misbehaving. It's not good. You need to look an offering, break the chain because I'm seeing the powers sahi wameingia kwa mtoto. Na hata hakusikii sahi. So you need to break this battle. And after these things are going to be well. I free you. Break the chain. Spirit of death in the family. Free in Jesus' name. Sikiza my daughter. Sikiza.
Yes.
Look three people. Mwingie praying and fasting for 3 days. Are you getting me?
Yes.
For 3 days, use the book of Psalms.
Yes.
The chain will be broken in the family.
Amen.
I saw the Lord is going to settle your chain in the family. Now utarudi hapa na testimony.
Amen.
In Jesus' holy name. Congratulations. My daughter, can I pray for you?
Yes.
Mungu ameniambia nikuombee. Number 1, nikufungulie kazi. Hakuna kitu sahi. Umetafuta kazi na hujapata. Yeah?
Yes.
Na kitu ingine nataka nikuombee tena, nifungue ndoa yako.
Yes.
Kwa sababu you are beautiful lakini nothing to show.
Very true.
Mtu akikuja, kuna 3 men. Kuna mtu ya kwanza alikuwa amekwambia atakuoa na akaenda. Ya pili akaja na akaenda. Ya tatu akakuja, saa hii hayuko na wewe. Na Mungu ameniambia the moment I pray for you, kesi yako leo ndio naenda kufika mwisho. I break the chain. Sita, inua juu. God is going to give you a job. Inua juu. Free in Jesus' mighty name. Inua juu bado.